AM Online TV.
Tulikuwa tuna mkutano wa upasuaji Tanzania nzima, ambao mkutano huu wa madaktari wa upasuaji ulifanyika Morogoro. Tukiwa tumeshirikiana na madaktari wote wa Tanzania nzima, na mkutano wetu kawaida unaambatana na kambi ya upasuaji wa maradhi tofauti katika maeneo tofauti kufikisha huduma kwa wagonjwa wetu. Sasa na sisi kama Zanzibar ni sehemu ya Tanzania, tulipata kubahatika kushiriki madaktari 9 ambao tulikwenda kwenye mkutano huo tukidhaminiwa na hospitali yetu ya Mnazi Mmoja kwenda katika mkutano huo ikishirikiana na wizara. Kwa hiyo ni wito kwa wananchi wanaposikia mwito wa kambi kama hizi kuweza kujitokeza, kwa sababu inakuwa ni fursa kwa wao kuweza kupata huduma ya upasuaji kwa karibu katika maeneo waliokuwepo. Na thimu hasa ya mkutano huo ilikuwa kwamba vipi utapatikana katika vituo vya mbali na hospitali za referral au hospitali kubwa kuweza kufikishwa huduma ambayo upasuaji ikawa katika huduma ya salama na huduma yenye kiwango. Kwa hiyo ni mkutano ambao unatupa changamoto na kufikisha changamoto zetu sisi kama madaktari katika maeneo tofauti ya Tanzania. Zile changamoto zote ambazo tunakutana nazo tunakuwa tunaweza kujadili katika mkutano ule, na vile vile kama kuna pepa au kuna research ambayo madaktari walifanya katika vituo tofauti zinakuwa zinawakilishwa. Na kwa bahati nzuri pia kama sisi Zanzibar tulipata uwakilishi wa daktari wetu wa Kichina Dr. Jiang, ambaye yeye alikwenda kuwakilisha pepa yake katika mkutano huo, vile vile ambazo alizofanya hapa Zanzibar na nyingine alizofanya kwa huko. Kwa hiyo natoa wito kwa madaktari wengine ambao wanachipukia sasa hivi kuweza kushiriki hichi chama cha madaktari wa upasuaji Tanzania. Malengo yake ni makubwa na malengo hasa kufikia huduma ya upasuaji katika maeneo yote ya nchi katika hali ya wepesi na salama kabisa.
Today, I'm delighted to be here to take part in the 29th TSA conference. It's my honor to have a chance to make this lecture in the meeting. My lecture is about robotic surgery for liver cirrhosis patients suffered from gastroesophageal bleeding and big spleen. From this lecture, I want to introduce how to make robotic surgery and how to protect the liver. In the future, our team member will continue to take part in this meeting, make more communication and cooperation.
AM Online TV.